Tutarudi, Mungu ametusaidia tumerudi kweli. Wala nabluwannakum bishai'in, nilikuwa katika mazungumzo haya. Mwenyezi Mungu ataweka mtihani. Elewa kwanza mpango wake Mwenyezi Mungu. Huku asema binadamu tumewaumba, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumewaumba nyinyi wanawake, wanaume, wanawake, tukawajalia kuwa makabila mbali mbali, lakini mpango mkubwa litaarafu min alurf, mupate kujuana, mupate kusaidiana. Vipi? Habari iliyoko, kila mmoja ataka utajiri, kila mmoja ataka utajiri, ndio. Lakini tungeamka sisi hapa, kila mmoja ana milioni 600 zake mkononi, nani atatushonea kiatu na watu wote wako okay? Kwa hivyo itabidi tukanyage jua kali, tukanyage mawe, tukanyage miba, tukanyage Tungeamka hapa kila mmoja ana milioni zake 600, nani atajengea mwingine nyumba? Kwa hivyo tungelala nje kama ndovu na simba. Ni kingi yule, aitwa kingi yule simba, lakini hata underwear hana. One. La pili, ukitaka kuangalia baina ya sisi na wasiokuwa sisi, angalia Mwenyezi Mungu amewaumba wanyama namba kubwa sana. Katika shida ya njaa aliyoiweka kwa wanyama, wanakulana wao kwa wao, wanauana wao kwa wao. Na sisi binadamu tungepewa mali sote tukatosheka, sote, kila mmoja yuko okay. Ingetokea shida ya kuzorota, tungelala, hakuna mtu wa kututekea maji, hakuna mtu wa kutengeza mfereji, hakuna mtu wa kutengezea taa, hatuna mtu. Kwa hivi Mwenyezi Mungu akaleta njaa. Alipoileta njaa, ikabidi mtu akwambie, bwana, mimi karatasi ninazo tangu niliposoma, wallahi sijapata kazi bwana, mimi nitasukuma mkokoteni sasa. Iko hakuna, anasukuma mkokoteni kwa sababu njaa ni kitu hakivumiliki. Nabii Muhammad ameitolea habari kwamba njaa ni bi'sa dhaji, chombo kibaya sana kulala nacho. Kwa hivi katika maafa ya njaa duniani umesikia ya kwamba huyu ni mwizi. Kwa nini baba waiba wewe na nino? Mzee tumbo bwana, ningefanya nini mimi? Manake mzee leo siku tatu mimi sijakula, ilibidi tu. Ukisikia huyu ni mchafu, anafanya vituko vya uchafu. Haya mambo ya watoto sasa hivi kupatikana vijisichana vidogo pia. Msichana wa miaka 9 pia amekuwa mzazi. Kuna nini? Ukifuatilia, alisaidiwa pesa za pads, alisaidiwa fea ya kwenda kufika nyumbani, alisaidiwa kamkate. Kwa hivi ikiwa njaa italeta shida namna hii, ni lazima mufundishwe kukaa na njaa kabla haijawapata njaa. Sijui kama tufahamiana. Sasa tumepewa capacity, anaielewa Mwenyezi Mungu, kiasi kinachotosha anakijua Mwenyezi Mungu. Ametupa masaa 13 katika mwezi mmoja. Kaa na njaa maadamu wewe mzima. Sasa iangalie tofauti iliyoko. Ukishika katika aya ya mtaa ule ya kwamba tumewaumba nyinyi binadamu wake na waume, makabila mbalimbali, mupate kusaidiana. Jifundishe kusaidia kabla ya hasara hazijatokea. Nao utaona kwamba sasa hivi kwa sababu tumefunga, tumeweza kushtuka. We umefunga, imefika saa 4 tu unapewa gazeti, hutaki. Wewe ulikuwa bosi mzuri sana, mpole, sasa umekuwa huishi hamaki.
Ukipewa gazeti hulitaki, ukipewa simu hutaki, ukipewa hii nini, kwa sababu ya njaa. Okay, yule mwenzangu ambaye maisha hana kazi, mimi napewa mwezi mmoja tu kufunga, mimi napewa 13 hours tu kufunga. Balaa nayoisikia ni hii, kusimama kwenda mwendo wa kawaida nashindwa, imebidi mara nyingine nataka kuanguka kwa sababu ya njaa. Allah, dunia ina watu wana njaa, dunia ina watu hawana kazi, dunia ina watu hawana namna. Kwa hivi tumefundishwa Waislamu, hawa ni watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu wameitiatia mambo mengi kufunga. Twasikia katika dunia hawa wanafunga lakini wanaruhusiwa chai, huyu anafunga lakini ameruhusiwa kanyama kidogo, huyu amefunga lakini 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 zimejaa. Funga upate kujua wenzako, litaarafu, mupate kusaidiana. Allah, mimi nikisikia njaa, manake umezaliwa kwenu, tangu uzaliwe kwenu kuna utajiri, hamjawahi kulala njaa, hamjawahi kukosa chakula, hamjawahi nini. Wewe huwezi kutambua wengine tabu anayopata. Ndio ukaona mwanadamu anakuja mwenzake kuinua mkono, kunyosha mkono kwamba atakasaidiwa, ukatia mfukoni ukajifanya busy, kumbe watafuta coin ndogo. Rafiki yangu mmoja ananiambia, nikitia mkono mfukoni mimi najua baina noti ndogo na noti kubwa. Hivi sasa hivi nyinyi vijana umri tulionao, noti ziko tofauti, ya 50 si kama ya 100, ya 100 si kama ya 1000. Lakini huko tutokako sisi noti zote zilikuwa size moja, ni majina tu na zile tofauti ya ile value. Tuelewana vizuri. Basi kuna watu akitia mkono mfukoni, alikuwa siku hizo akijua kutoa noti ndogo, kutoa noti yenye thamani ndogo kuliko yenye thamani kubwa. Tufahamiana vizuri. Sasa mtu amekuja amenyosha mkono na shida ya chakula, unampa shilingi 10. Nini umefanya? Uchoyo huu, funga ujue aliyekwambia ana njaa nini anasikia. Ujue wewe, kwa kuwa ulimwengu umekuwa na njaa, majirani zako wamekuwa na njaa, huna amani ya parking, huna amani ya wewe mwenyewe, unashikwa chini ya mlango wa nyumba yako, watu wanakwenda na simu, watu wanakwenda na saa, watu wanakwenda na viatu, watu wanakwenda na chochote kile ulicho nacho. Dunia Mungu ameifanya lazima iwe na njaa. Sababu ya kuwa na njaa, kwa sababu watu kupatikane, huyu ana njaa atafute kazi, na huyu ni tajiri sana kujenga hawezi, mchukue mwenye njaa kujengee, mchukue mwenye njaa kutilie mfereji, mchukue mwenye njaa kutengezee gari, mchukue mwenye njaa. Kwa hivi balance haitadumu. Na huyo ambaye alikuwa akitengeza gari jana na kuweka mapancha jana, leo na yeye amekuwa ni mtu aweza sema. Kwa hivi katika dunia tabu hii iko, yaondolewa na chakula anacho, friji imejaa, freezer zimejaa, store zimejaa za chakula, lakini ambiwa hata wewe funga uweze kuelewa wale ambao wamefunga wenzako na hawana hata maji. Kwa hivi ndio ukaona katika mwezi wa Ramadhan kuna tofauti kubwa ya ulishaji wa watu. Matajiri walipopata njaa ya ibada ya kumtii Mwenyezi Mungu, wamesikitikia watu ambao hawana chakula, wamesikitikia watu ambao hawana chakula. Peleka biriani huku, peleka pilau huku, peleka sambusa huku, peleka juisi huku, peleka hivi huku. Imetupa kualikana, kwa sababu bado dini yatufuata kutuambia Yule ambaye yeye amefunga yuko okay, lakini kuna mfungaji yuko holela, hana kitu. Sasa we ukarudi ukamfunguza huyu ukampa kitu cha kula jioni, wewe utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu kubwa kama alizopewa yule mtu. Kwa hivi katika kufunga hatufungi kwa kuwa Mwenyezi Mungu ampungukiwa, labuda hana cha kutupa. Mwenyezi Mungu ni tajiri siku zote, Mwenyezi Mungu ni mkwasi siku zote, lakini dunia yataka shughuli. Weka njaa ndio watu waweze kufanya kazi. Weka njaa ndio matajiri wawalipe wafanyikazi. Weka njaa fulani amtambue fulani. Weka njaa baba amtambue mtoto. Weka njaa mtoto akipata uwezo amkumbuke babake. Ni gurudumu la maisha ambalo latakiwa kukumbukwa. Ikiwa ni mtu wa kushiba tu, kushiba tu, kushiba tu, inakusumbua sana kuona kwamba ni mwasema kuna maskini, where are they? Wapuzi tu hawa, wakora tu hawa, hivi tu hawa. Hutaki kujua hali zao, ambapo ungefunga ndio ungejua dunia watu wakisema wana njaa, dunia watu wakisema wamepata ukame, dunia watu wakisema wamepata mafuriko. Uenue kichwa chako kuweza kuona wasaidia watu, mashauri, fikra, ukarimu na kadhalika na kadhalika. Kwa hivi Mwenyezi Mungu asema lau basata Allahu rizqa liibadihi labaghau fil ardh. Mungu hashindwi kumpa kila mmoja milioni zake, lakini kila mtu akipewa kiasi atakacho cha mali, huyo haendi kazini tena bwana, huyo ni wakulala sasa, huyo ni wakupumzika. Kuna kulala, kuna maneno mengine Kiswahili sikia, unlala bwana, nimejinyosha tu. Kujinyosha nkujipendua ukalala hivi, huwezi fanya kazi. Ukipenduka hivyo hakuna kazi unafanya. Ukipenduka hivyo hakuna gari unatengeza. Ukipenduka hivyo hakuna mtaro unauchimba. Ukipenduka hivyo simama. Kwa hivi, kwa njaa, kwa sababu ya kukosa, mwanadamu amekuwa ni mwerevu wa kutafuta kazi. Hata wale ambao wana papers za hali ya juu sana, wakikosa wanakwambia bwana, sasa mimi niko na watoto bwana, mimi na mke mtoto wa watu bwana, mimi na majukumu nyumbani bwana, nitangoja mpaka lini hapa? Mimi nitafungua kiosk bwana, certificate wacha zikae, zimetiwa katika maframe, badala ya kuwekwa juu zimewekwa, manake watu wakiingia, wewe una shahada hizi wauza kiosk, wacha. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivi sikizeni mfululizo wa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ataviondoa lazima kwa sababu ya kuitengeza dunia. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, mnapata ubabaishi na wasiwasi. Naona mpaka watu wa mtaani, mara hii tutachukua hatua, mara hii tutachukua hatua, mara hii tutachukua hatua. Waljui, tumepata njaa. Mwenyezi Mungu asema nitaweka njaa. Mwenyezi Mungu aendelea kusema wanaqsim min al-amwal, nitaweka inflation, nitaweka kukosa mali. Wafanya kazi hujalipwa, wafanya kazi huyo mwenye kukulipa hamsikizani, huyo mwenye kukulipa haonekani. Kwa hivyo utakaa na njaa kwa kuwa tu hujalipwa. Lazima uone kuna basi mtu atachukua hatua za kheri, lakini kuna mtu atavamia hatua za maafa, na maafa haya yatakupata wewe na mwenzetu na mwenzetu na mwenzetu. Yule mpokonya simu, lakini aliresist, alijitetea, kapigwa kisu. Yule alijaribu, aliibiwa gari, lakini akajaribu, akagongwa nalo, watu wakenda. Yule kwa hivi si maafa madogo yatakayotokea. Ipeleleze saumu inavyofanya kazi katika maisha. Wal anfus, Mwenyezi Mungu ataondoa watu hawa, watu ambao wawaona sasa hivi uko nao pamoja.
Plus yourself. Hamtakaa hapa maisha. Siku moja mtoto wako atalia, siku moja mamako atalia, siku moja rafiki yako atalia, wal anfus. Kwa hivyo huenda mara nyingine hizi roho zitakazoendelea, zitakazoondolewa, kumbe ndiyo roho ya babangu ambayo ilikuwa ikinisaidia, kumbe ndiyo roho ya kakangu aliyekuwa akinisaidia, kumbe ni roho ya mamangu aliyekuwa akinisaidia. Leo Mwenyezi Mungu ataondoa baba, Mwenyezi Mungu ataondoa mama, hata hayuko hapa milele. Mwenyezi Mungu ataondoa rafiki, Mwenyezi Mungu atakuondoa wewe pia. Kwa hivi ni mambo yataka mazingatio makubwa. Sasa wale waitwao mayatima ambao Mwenyezi Mungu ameondoa anfus, ameondoa watu wao, amemuondoa baba yao, ameondoa mama yao. Imekuwa sasa hatuishi viji grupu sehemu mbalimbali kuwaweka mayatima, kwa sababu watakalishwa, watakavishwa, wameanza kukosa moja katika dharura za kimaisha. Wathamarati, Mwenyezi Mungu atapunguza chakula katika dunia. Tulikuwa tukipata, tulikuwa tukipata, tulikuwa tukipata, tulikuwa tukipata, lakini mvua ilikula vitu vyote. Wathamarat, kutapungua mbegu tuzijuazo za chakula, utapungua michele, kutapungua maharage, kutapungua, kutapungua. Ndugu zangu, kama tunavyoona, sababu ya vitu kupanda kwa sababu vimepungua, havipatikani vilivyokuwa vikipatikana. Wabashiri sabirin, hapa sasa Mungu atakawaumini, tokezeni nyinyi watu wenye kuvumilia, muongeze subira zenu, muongeze juhudi zenu. Ndio ukaona sasa tuna juhudi za kuinvest kila pahali, tuna juhudi ya kuona mashamba yazidi, tuna juhudi kwa sababu hizi zote Mwenyezi Mungu ataziondoa. Hata katika miji iliyoendelea, majumba ya ghorofa haya kulikuwa kwalimwa mtama, katika chini ya magorofa haya kulikuwa kuna wimbi, katika chini ya magorofa haya kulikuwa kuna mahindi. Kumekuja kupungua. Wanaksin, Mwenyezi Mungu atapunguza mali. Mwenyezi Mungu, ukiangalia akaunti yako siku zote haikui, kila ukiwekacho chini, kila ukiwekacho kimetoka, kila dunia imepungua, imepungua, mpaka kuna msemo kwamba the rich also cry. Hivyo ndio dunia itakavyokuwa. Bashiri sabirin, jifundisheni kushikwa na njaa kabla haijawasukuma katika kuua, kabla haijawasukuma katika kunyonga, kabla haijawasukuma katika kuiba, kabla haijawasukuma katika umalaya, kabla haijawasukuma katika maafa mbalimbali. Kuchefuliwa msichana wetu mmoja aliyekosa pads, kuchefuliwa msichana wetu mmoja aliyekosa uji wa kunywa akenda akasoma. Huyu ndiye atakayekuwa mzazi kabla ya wakati. Atazaa, kuna kuzaa moja, kuna kuzaa wawili. Atazaa, atazaa. Huyu mtoto aliyemleta atakakula, atakavaa, ataka nini? Huyu alizini kwa sababu ya umaskini, ameleta mtoto amenyonyesha mtoto wake, time imekwisha. Amempa chakula alichonacho kimekwisha. Imebidi sasa baadhi ya wasichana kwa sababu ya njaa yuenda tafuta maziwa ya mtoto wake, yuaja na mtoto wa pili. Hili nataka liangaliwe, alitaki profesa hili, nataka iangalie dunia inavyochefuka. Alitoka msichana huyu kwa sababu ndiyo mimba ya kwanza ilimpata akiwa skuli, ilimpata hivi, ilimpata hivi, ikabidi atoke angie mitaani kumtafutia mtoto wake maziwa. Tumeamka mimi kwa sababu ya njaa, kifua kimekauka, huyu mtoto ataka maziwa. Katika uchafu wa njaa utamfanya afanye vituko vyengine.
Aje na mtoto wa pili, anakuja na mimba ya pili, anakuja na mimba ya tatu. Wewe unalaumu tu, wewe hujaolewa, unazaa watoto wote hawa. Muulize yaliyotokea mpaka yakampeleka katika ni njaa. Uislamu umeleta nini? Kwa kuwa Uislamu waelewa kwamba dunia yote ina matatizo haya, kutiba alaikumus siyamu, basi jifundisheni kufunga. Mwenyezi Mungu ameweka 13 hours, Mwenyezi Mungu ameweka 1 month ili la'allakum tattaqun, mupate kujikinga na maafa ambayo yatatokea msiyoyajua mtafanya vipi. Ikitokea njaa kwa aliyefunga, Mtume Muhammad aliweka ukumbusho mkali sana. Mtume Muhammad anaingia nyumbani kwake, tunamaliza. Mtume Muhammad anaingia nyumbani kwake mara nyingine, anauliza kuna breakfast? Ah, ya Rasulullah, hakuna kitu. Kuna chakula kilichobakia jana? Ah, hakuna kilichobakia. Basi mimi nimefunga. Nani mwingine afanya hivyo? Ni mwizi gani ambaye atakwenda nyumbani akose chakula aseme mimi ninafunga? Leo ndio siku mimi kama sikupata simu mbili bahati mbaya. Leo ndio siku nikikosa simu atavua viatu mtu. Leo ndio siku akuvua viatu atavua saa. Leo ndio siku akitovua saa atavua nguo. Haya ndiyo mambo ambayo kufunga ni ibada anaabudiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ajuae. Waliovumilia kufunga atawalipa nini, atawapa hasante gani? Lakini ukiangalia Uislamu umeweza kutuletea nguzo nzima ya kujifundisha na kuvumilia njaa kabla haijatubidi kuchukua hatua mbovu. Salamu alaikum.